Mechi imeisha na kwa mara nyingine tena mmeshindwa kumfunga mtani kwenye ligi, licha ya kwamba ninyi mnakuwa ni unbeaten bado, licha ya kwamba mmefunga kwenye mashindano mengine, lakini kwenye ligi bado.
Kwanza rekebisha hapo uliposema mmeshindwa kumfunga, rekebisha hapo kwanza. Sema wameshindwa kutufunga. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Kuna vitu aina tatu vinaitwa kwenye maisha. Kwenye maisha ogopa sana kufiwa na mke au mume, na kufiwa familia, yani mtoto au dada yako na kadhalika. Sisi tumepoteza mechi ambayo ilitutoa kabisa mchezoni, umenielewa vizuri? Na wenzetu walichukulia kama advantage ya kusema kwamba leo ndio tunakwenda uwanjani kumfunga nani? Yanga. Wao wamekuja wamejiandaa, wamekusanya nguvu zao zote kwa pamoja. Wamenikuta mimi nimepoteza mchezo ambao ulikuwa ni muhimu sana, na baada ya hapo wakasema yes, hapa ndo tunaenda kuwin. Lakini end of the time, kutokana na jinsi nilivyokuja wameshindwa kunifunga. Umenielewa? Pamoja na mimi ndiye nilikuwa mwenyeji, lakini wameshindwa kufurukuta mbele yangu. Na ukiangalia rekodi ni kwamba katika mechi sita, mechi ngapi? Sita. Tumewapiga mara tatu, tumewalazimisha sare tatu. Maana yake ni nini? Maana yake sisi ndiye mabouncer wa ligi kuu Tanzania hii. Umeelewa? Ukizingatia tuna mechi 43 hatujafungwa. Maana yake ni nini? Ni kwamba still inatupatia nini? Ukontawa wa hili jiji. Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo sisi tuna uwezo wa kusema kwamba tunasikitika kupata matokeo ya sare ya 1-1, lakini tunaweza tukawatunuku Simba ushindi kwa sababu wao kwao ni ushindi. Ukiangalia wameshangilia sana, wengine wamechinja mbuzi, wengine wamechinja ng'ombe, wengine wengine watakesha baa leo. Maana yake ni kwamba wamefurahia kupata sare ya 1-1. Lakini vile vile kwa Aziz Ki, Aziz Ki walikuwa wanamuona na kumdharau. Leo amewa prove wrong kutokana na nini? Lile shuti ambalo amelipiga. Sasa hivi taifa hili tuna msemo unaitwa ndoige. Lile shuti linaitwa shuti ndoige. Ukienda kushoto unalo, ukienda kulia unalo. Na right Manula angethubutu kulidaka, sasa hivi tungekuwa tunaimba parapanda Italia, parapanda Italia, parapanda kwenda kumlaki Aziz Ki mawinguni. Umeelewa vizuri? Lakini niwapongeze sana mashabiki, maana ya tarehe 6, tarehe 2 of course, tuna mechi ya kimataifa ambayo tunacheza kucheza na African, sijui African. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mechi hii ya leo tunaitumia kama sehemu ya warm up. Kwa maana hiyo tumeweza kujiandaa na imeweza kutupatia taswira ni wapi tunakoelekea. Maana yake ni kwamba ninawapongeza Simba, wamecheza vizuri na wameshinda. Nadhani sina la ziada.
Wamesikika baadhi ya mashabiki wakimlalamikia mwamuzi kwamba asingewabeba pengine mngekuwa mmefungwa mechi ya leo.
Hakuna mwana Simba ambaye anaweza kumlalamikia mwamuzi, kwa sababu mwamuzi, nisiongelee sana issue ya mwamuzi, lakini ukija kuangalia kila faulo kadi, kila faulo kadi. Leo kila mchezaji wa Yanga amepata kadi humu ndani. Ni wachezaji sijui wawili sijui watatu ambao hawakupata kadi. Maana yake ni nini? Alikuwa anatutoa mchezoni ili kuwaandalia Simba mchezo mzuri, lakini imeshindikana. Kwa hiyo Simba wanatakiwa washangilie na wamshukuru huyo refari. Kwanza wampelekee hata mishkaki, paja za kuku wampe yale, kwa sababu amewasaidia sana.
Kulikuwepo na maneno kwamba Nasreddine Nabi ilikuwa ni mechi yake ya mwisho leo. Kwa matokeo haya unaona kabisa nafasi yake kuendelea kusalia ni muhimu.
Naomba swali lingine leo tuliache.
Uwanjani tumemuona pale Micho alikuwepo leo.
Micho ndo nani?
Kocha.
Na alishawahi kuifundisha Yanga.
Okay. Micho ashawahi kuifundisha Yanga mwaka gani?
Na tetesi zinasema kwamba yeye ndo anakuja kuchukua nafasi ya Bwana Nabi.
Mimi sijui kwa sababu mimi sio kiongozi, mimi ni shabiki. Kwa hiyo sijui kama kuna hizo tetesi wala sijasikia. Na watakaloliandaa, watakaloliamua viongozi, sisi kwetu fresh tu, ili mradi Yanga yetu isonge mbele. Sisi mtu yeyote ni wa kutuharibia Yanga yetu. Lakini maamuzi ya kuijenga Yanga ni mimi kwangu ni mazuri, na kama viongozi wataona ni sahihi basi itakuwa ni heri tu. Yeah.
Mechi 43 bila kupoteza Nabi, lakini pia mtani ameshindwa kumfunga. Kwa maoni yako unadhani kama Nabi ataondoka itakuwa ni sawa?
Mimi binafsi naweza nikasema kuna namna fulani ambavyo inaweza ikawa sawa kwetu sisi kutokana na Nabi amecheza michezo 40 na ngapi na tatu.
Ambayo hajapoteza mechi hata moja, lakini still ameshaizoea timu kwa namna moja ama fulani, umenielewa? Kwa maana hiyo tunahitaji kubadilisha namna fulani ambayo endapo ikitokea kama viongozi wataona sawa, itakuwa ni sahihi, kwa sababu kuna namna fulani ambavyo tunatakiwa kubadilisha mbinu ili tuendelee kuwa unbeaten na tuendelee kuwatandika hawa wenye haya madude haya. Haya, kamera onesha hawa wenye haya madude, tunatakiwa tuendelee kuwatandika.
Sasa kama ndio hivyo, kulikuwa na haja gani ya kumwongezea mkataba mwaka mmoja?
Unajua labda kuna makubaliano, najua kila kiongozi ni lazima uwe na mkataba wa kulinda maslahi yako. So na saa zingine hajaweza kukidhi maslahi ya makubaliano yao. Kwa maana hiyo viongozi wanaweza wakaona kwa kuwa hajatosheleza kwenye makubaliano yetu, basi kuna namna fulani ambavyo hivyo.